Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi nawwara wa qawwa hadhihi al-ummata ad-da'ifa biwujudi Muhammadin sayyidil mursalin alladhi albasahu Allahu taja an-nubuwah waja'alahu nabiyil anbiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumil ba'th wan nushur, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, na pia kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwa sababu ya kuumbwa kwake na kufanywa kuwa ni mtume wa mwisho, na kwa utukufu wake nasi tumepata utukufu kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, awamu hii mtaona kutakuwa kuna mabadiliko tofauti na dauro ya kwanza tulianza nayo Madina. Ile ilianza nyuma nini ya mfungo sita, na sasa tumo ndani ya mfungo sita, tukiwa kama Waislamu wapenzi wa Mtume Muhammad, hatuna budi kila tunapokutana tutabaruku kwanza kwa kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunapomtakia rehma amani na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na sisi. Mahala anapotakiwa rehma Mtume, malaika hushuka na Mtume anafikishiwa habari kwamba umma wako Waislamu wa Shinyanga, mtaa Mufti Issa Shaaban Simba, hivi sasa wanakutakia rehma na amani kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye Mtume hivi sasa anafanya kazi ya kutuombea rehma na amani kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusichoke katika hili, ni jambo muhimu na lenye faida. Nikuombeni vile vile kupitia fursa hii, tunapokuwa katika maeneo yetu, nikiwa na maana nyumbani kwetu, ofisini kwetu, tukiwa shambani tunalima, ukiwa unapanga nyanya zako kama ni muuza nyanya, ukiwa unapanga kuni zako kama ni muuza kuni, ukiwa unapanga mkaa wako kama ni muuza mkaa, unapotaja jina la Muhammad wakati huo unafanya shughuli zako, kwa sababu Mtume ni nuru. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita mtume wetu ni sirajan munira. Maana ya siraja munira ni taa yenye kutoa nini? Mwangaza. Tunaelewana vizuri? Ni taa yenye kutoa nini? Mwangaza. Na kama ni taa yenye kutoa mwangaza, basi ni vizuri hilo taa uliweke sitting room kwako, hilo taa uliweke katika bedroom yako, hilo taa uliweke shambani kwako, hilo taa uliweke katika muamala wako. Utaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyoboresha shughuli zako.
Tunaghafilika na tunaharibikiwa kwa sababu tu ya kupitiwa na ubinadamu, lakini tungejua siri iliyopo kwa Mtume Muhammad, maisha yetu yote bila kutafutiwa sababu za majlis kama maulidi hizi, wewe mwenyewe unaweza ukajenga matumaini ya kuhakikisha kila siku unamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapomtaja mtume na kumtakia rehma mtume, unapata mwangaza, nuru ile ya mafanikio kwa baraka za mtume unapata. Kwa hiyo ni kuombeni na mfahamu kwamba utaratibu wetu wa mzunguko wetu huu ambao sasa umeingia katika mwezi aliozaliwa kiongozi wa umma, nuru ya umma, na si nuru tu yeye kama nuru tu Siraja Munira kwetu sisi. Hilo nilikuwa napitia pitia Barzanji hapa, kuna mahala kama mtaruhusu, kwa sababu baada ya mazungumzo yangu tunawasilisha fedha, baada ya hapo tutafanya harambee. Sheikh Alfani anaumwa, tungekuwa naye hapa akafanya kazi yake. Kwa baraka ya kikao hichi na salatu ala nabii, tutamwombea dua ili Mwenyezi Mungu ampe afya, na wale wote ummati Muhammad ni matatizo ya maradhi, Mwenyezi Mungu aondoshee maradhi yao. Na vile vile tunaposimama qiyam ya Nabii salamu alaika, ile tunapoimba ni mahala pazuri, nikwambieni, mahala pale ni mahala pa kuanza. Ewe Mwenyezi Mungu, wakati wa wasomaji abiatu kwa naimba, we Mwenyezi Mungu, mimi nina moja mbili tatu, hapo ndipo mahala pa nini? Mahala pa nini? Ndipo mahala pa kuomba. Kwa siku nyingine, hata mahala pengine popote ukienda ukasikia watu wamesimama kiamu, wanasoma ile kiamu pamoja na kuitikia kiamu, lakini penyeza mambo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa nasoma hapo Barzanji, kuna mahala nimeona Mwenyezi Mungu anasema amemtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kazi yake kuu ni kuwalingania watu, wadaiyan ila Allah. Kazi yake kuu ni kuwalingania watu katika njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wasiraja munira, naye ni taa yenye kutoa nini? Nuru. Mtume Muhammad ni nani? Ni nuru. Ndio maana kuna mahala pengine ukisikia katika salatu nabii unaweza kumsikia mtu anasema kwa nuru Muhammad wa Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa nini wanasema hivyo? Kuna hadithi hapa imepokelewa, ruya ni nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokewa hadithi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, mtume mwenyewe anasema. Tunaelewana vizuri haya anayosema, anayasema mtume mwenyewe. Anasemaje mtume? Mtume anasema kuntu nuran baina yaday Allahi ta'ala qabla an yakhluqa adama bi alfi am. Mtume anasema mimi nilikuwa nuru, nilikuwa nuru kabla hajaumbwa Adam, kabla hajaumbwa Adam miaka alfu ngapi? 2000. Mtume ni nuru kabla hajaumbwa Adam. Baada ya miaka 2000 ndio anaumbwa nani? Adam. Kabla ndio pale tunasema mtume ni wa mwanzo na ni nani wa mwanzo kuumbwa, wa mwisho kupewa nini? Utume. Kabla Adamu hajaumbwa, mtume yupo kwa miaka 2000.
Sallu ala nabi.
Wakati huu akiwa nani? Akiwa nuru. Yusabihu Allahu ta'ala dhalika nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiitakasa ile nuru, inazidi kupata mng'aro. Watusabihu almalaikatu bitasbihihi, na malaika vile vile walikuwa wakiitakasa nuru ya mtume kwa tasbihi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mtume, falamma khalaqa Allahu Ta'ala Adam, Zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, alqa dhalika nuru fi tinatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichukua nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaichanganya kwenye udongo alioumbiwa baba yetu Adam. Tuko pamoja? Faahbatani Allahu fi sulbi Adam ila al-ardi. Baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba baba yetu Adam na kukaa peponi, alipofanya yeye na Hawa waliyofanya, Mwenyezi Mungu na kumpa amri ya kushuka ardhini, Mtume anasema fa ahbatani Allahu fi sulbi Adam ila al-ardi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniteremsha nikiwa nuru katika uti wa mgongo wa nani?